Nginja nginja.
Hiyo inaitwa taka usitake.
Umepokeaje kwanza ushindi?
Taka usitake utatoa. Taka usitake. Hii Simba inaitwa taka usitake utatoa. Hivyo vyote waambie waahidi sio milioni 20, milioni 50. Watoe sasa na Simba wape milioni 20, sisi tunatoka na pointi 3. Wakachukua hela leo, waambiwa wanachukua leo. Waambiwa wakachukue. Wakachukue.
Wanasema bana huko mitandaoni sasa hivi kwamba ni bebe.
Sio ni bebe hivi unajua. Haya sawa. Foul imefanyika kwenye box, refa aache. Kisa Simba atapiga penalti. Basi tutakuwa mpira sasa.
Kwani
Yaani foul inafanyika kwenye box, mnasema Simba asipige penalti. Wanataka nani apige penalti? Mara ngapi foul zinafanyika kwenye box, refa anazipeta anaziacha. Ile imefanyika foul clear kwa sababu mchezaji aliyofanywa foul kupana mpira. Kafanywa foul kwenye box huku. Yaani JKT walipitiliza confidence, ilifikia hatua waliona mpira wana undugu na mpira. Kumbe hajui kama mpira una matokeo ya kikatili. Kwa amepata matokeo ya kikatili ndio haya hapa.
ya mashujaa yamewakuta wao.
Ya matokeo ya kikatili. Alafu kumbuka unapocheza na timu kubwa, yaani hizi timu ndogo zijifunze kitu. Unapocheza na timu kubwa usishangilie mpaka dakika 90, yaani mpaka filimbi ya mwisho. Timu kubwa unapocheza naye 89% yeye anashinda. 89%, yaani wewe ushindi wako wewe una 5%, una 6% sare. Kwa hiyo JKT yako pana 6% ya sare. Ilikuwa kivyo vyote lazima apigwe, tuondoke na pointi 3.
Hivyo vyote ndio ile ambayo tumeiona.
Ubaya ubwela, Ubaya ubwela. Watafakari neno hilo.
Mandala unakimbia bana, hebu sogea kwanza.
Hilo neno hilo la ubaya ubwela wakalikalie kikao.
Waje na majibu.
Alafu sisi tunagunduaga mapema. Tushagundua tayari hapo kuna bahari inafanyika sasa hivi, tushalijua si balaa wanalofanya ndugu zetu.
Lipi?
Tushalijua na uwanja tunahama, siri na wapeni. Uwanja tunaondoka, tunawaachia uwanja wao. Hayo majina waliokuja nayo kuyaweka tunawaachia. Wewe mpanzo kutondoka kwenye box mwenyewe afunge. Ateba anashika mpira anatikisika tu hivi. Tunaacha uwanja tunaondoka, tunarudi nyumbani kwa mjomba wetu Chamanzi.
Kule mlikimbia.
Hatujakimbia, sisi tuliondoka tukieni kisheria. Hatujakimbia, Yanga ndo alikimbia. Yanga, yani Yanga sababu yake ya kuondoka, ukimuuliza kwa nini Yanga umeondoka, kwa sababu alifungwa. Mimi naondoka hapa kwa nimeshinda kwa Mbinde. Lazima muelewe two different. Vitu viwili tofauti, lazima muelewe.
Kizungu sasa hicho.
Hiyo kitaalamu. Simba tunataka tuondoke chama hapa KMC kwa sababu tumeshinda ushindi mwembamba. Yanga anaondoka kule alitobolewa mechi mbili. Kilichomtoa Yanga kule kafungwa na Tabora na Azam. Sisi kinachotutoa hapa tumepata ushindi mwembamba.
Mandala, kipi kimewafanya mpate ushindi mwembamba siku ya leo?
Watu si wameroga, hujaona tu wamekuja asubuhi hapa kucheza mazoezi hapo. Sio wachawi wamekuja, hujaona. Wewe sisi siku yetu sisi, mechi yetu sisi leo. Maana leo kitaalamu, kimpira, fakti za mpira. Leo yani siku ya Simba. Simba ndo mwenyeji. Kwa hiyo sisi uwanjani tunakuanzia asubuhi. KMC alifuata nini hapa kama sio uchawi?
Sema wanafanyaga mazoezi.
Mazoezi unafanya uwanja kuja kitaalamu, uwanja wa Simba, Yanga na KMC. Watu wangapi? Siku ya mechi ya Yanga hataki KMC kutia mguu. Siku ya mechi ya Simba KMC hataki kutia mguu. Kwa nini leo aje wakati Simba anacheza? Matokeo yake ndio haya hapa unaona sasa, ushindi kwa shida. Watu wanapiga mpira mkubwa, tumewashtukia. Wamekaa kikao usiku ili waturoge sisi tusipate matokeo. Tumeshinda, pointi 3 tumepata na tunaondoka, tunakuacheni uwanja wenu.
Mnakwenda kula sikukuu mkiwa kileleni.
Watafute mtu wa kumloga, wamtafute mtu wa sio sisi, si wajanja. Unapoongelea Simba, ngoja hivi unapoongelea Simba unaongelea ni lidude likubwa. Maana yake hivi, mwaka 74 Simba imecheza nusu fainali klabu bingwa 74. Alafu magoli mengi tumeshinda ugenini. Kwa sisi kwenye mpira tunaelewa fakti za mpira na siasa za mpira na uchawi wa mpira tunaujua. Tushastukia ameroga na tunaondoka sisi. Tunaachia uwanja lao. Waje sisi tunaliacha.
Shinda lakini hapa hapa mnaenda wapi?
Tunashinda, watu wanakuja kufanya mazoezi mchana. Siku yetu sisi Simba leo tunacheza, wanakuja kufanya mazoezi. Kama sio uchawi kitu gani? Kama sio uchawi kitu gani?
Mandala leo Leonel Ateba anaonekana kuwa mzito hivi.
Leo Ateba anakuja kwenye box eti anatikisika tu kama hajalogwa nini. Ateba wakati kaombewa yule Ateba. Kaenda kwa mchungaji kapata maombi. Anakuja kwenye box yeye anaangalia tu goli, haoni mpira, haoni goli. Haoni goli.
Kwa hiyo
Sisi tushastukia na hatuwezi kuachika, sisi tunaondoka.
Mandala, wana Simba ni kama hivi mnamkataa Jean Charles Ahoua, lakini namba zake zinawahukumu. Unawaambia nini wana Simba wenzako?
Sisi wa mashabiki wa mpira tupo tumegawanyika. Kuna watu wanajua mpira, kuna watu hawajui mpira. Charles huwa ana namba kubwa sana. Leo kashinda goli la ngapi?
Sawa.
La 7. Wenyewe Yanga wanakwambia ya penalti. Aziz Ki hajawahi kupiga, hajapewa penalti kakosa. So anasema penalti sio goli.
Aziz Ki kupewa penalti apige kapaisha.
Nakusikia
Kwa sababu ufundi, penalti ufundi. Penalti nusu goli, unakosa unapata. Ndio maana Aziz Ki alipiga akakosa hajafunga goli. Kwa hiyo mtu anapopiga penalti goli, ana goli 7. Anafuatiwa na nani chini yake?
wapo wengi sana, ila juu yupo Rupia.
Kuna mtu anakuja na goli 5. Si ndio? I mean, kuna hawa ndugu zetu hao wenye goli 5, goli moja moja waliogawana mabeki, beki hata ana goli sawa na striker. Hiyo timu ushaikuona hapo. Eti beki na striker magoli sawa, magoli manne manne. Alafu anamsifia. Hakuna striker kama Dube, hakuna striker kama Dube. Waje wataalamu kutoka Misri waje hapa au Uingereza wachambue mpira. Waambie tuna striker kacheza mechi 13 ana goli 4. Wanakwambia hapo hamna striker.
Kidogo wanamzungumzia Kibu ambaye
Kibu unajua nisikilize.
anasema ana mwaka mmoja na siku tatu.
Kila siku mimi naongelea hili swala. Kibu ni forward sio striker. Tunapoongelea forward unaongelea 11, unaongelea namba 7, unaongelea namba 8 na namba 9 yake, ndio maforward. Kibu kazi yake kubwa kutengeneza nafasi.
Lakini Baka ni beki, lakini amekuwa akifunga.
Nisikilize. Baka kazi yake kubwa kudefense, kazi ya pili kuanzisha mashambulizi, kazi ya tatu ni ya mwisho. Lakini unapoongelea striker kazi yake ya kwanza ni kufunga. Ni striker ni kina Dube. Kwa hiyo Dube kazi yake ya kwanza ni kufunga. Kwa hiyo Dube asipofunga tunamlaumu. Kibu hata kama hajafunga tumlaumu kwa sababu kazi yake ni kutengeneza nini? Nafasi. Uwepo wa Kibu timu ina balance. Timu inakuwa inafanya nini? Ina balance, anakuwa anakashikasha, anasumbua mabeki. Kibu unaweza kumfanisha na Mzize pale Yanga. Japo Yanga hamuoni kwa jicho la tatu. Anapoteza Mzize, Yanga anafanya nini? Ina balance, mabeki wanafanya wanasumbuliwa.
Unawaibia siri watani sasa.
Na hapa tu utaalamu tu.
Hicho kitu nakiona.
Huo ni utaalamu tu.
Una leseni ya kavu
Huo anatembea na vyeti vyangu kila siku, maleseni mimi ninayo.
ambavyo ulipewa na kafu.
Haya.
Basi basi basi.